Ni kwa watu. Tunataka tu watu wenye mzigo, watu waaminifu. Basi leo tunasherehekea sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi. Nia yetu ni kutathmini chama hiki tangu kimesimama, tangu kimekuwa Chama cha Mapinduzi mwaka 77, kimewafanyia nini wananchi wa Tanzania? Tunapokutana tunatathmini, tunasema tunasherehekea kuzaliwa, sasa mtoto amekuwa, amefanya nini? Kazi zilizofanyika katika nchi hii chini ya usimamizi wa mwenyekiti wetu wa taifa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na serikali yake ni kubwa sana kwa Tanzania, haina mfano. Kila mtu alifanya kwa historia yake, lakini awamu ya tano imeboresha mno shughuli za maendeleo ya wananchi sana sana sana. Na leo hii ukiwatajia wananchi waambie kwamba uchaguzi unakuja, mwaka huu tunafanya uchaguzi, wanasema yani sisi tunataka kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi kupitia kwa wawakilishi wake, lakini tukiwa wawakilishi wazuri, ila Magufuli tunasema amepita bila kupiga. Yaani hapa hatujali, tunasema Magufuli tunakwenda kushindana katika mkoa namna ya kumpatia kura. Hata mtu kama angekuwa anaumwa aone maji kusema Magufuli asema nipelekeni kwenye kituo nikapigie kura. Katika rais aliyeonyesha moyo wa pekee kwamba rais wa wanyonge kweli nchini na amewajali watu kwa vitendo, Rais Magufuli anachukua namba moja. Wacha baba wa taifa, baba wa taifa hawezi kufananishwa na mtu yeyote. Ndiye aliyepigania taifa hili, ndiye aliyetembea. Mara nyingine hata walikuwa na shati hazina kola, suruali fupi, walikuwa wanatembea kila wanapokwenda kwa ajili ya kwenda kuhamasisha watu wakiunge chama cha TANU ili waweze kuiunda, ili waweze kupata uhuru katika nchi ya Tanzania. Leo sisi tumekaa hapa kwa amani, kwa utulivu mkubwa, ni kwa sababu wazee wetu waliasisi amani hii, waliasisi umoja huu. Tunashukuru.
Wenzangu wamesema, amezungumza sana mwenyekiti wangu, amewaasa sana kwamba mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi. Amewaeleza mambo yaliyosababisha tufike hapa Mbeya leo, mambo ya ukabila, mambo ya kuhujumiana wenyewe kwa wenyewe wanachama wa CCM, mambo ya fitina na majungu. Lakini sasa tumekaa imara, tunayaona mabadiliko ndani ya CCM, na leo mnapoyaona mabadiliko haya yanatokana na ninyi wenyewe viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, namna mlivyoshikamana. Ndio maana hata leo tumepita kwenye miradi mingi, RC amesema, tumepita pale Meta, tumeenda pale Rufaa, tumeona maajabu makubwa yanayotekelezwa na serikali yetu, lakini yale tunayoona kwa sababu ya uimara wa chama chetu, na uimara wa chama chetu ni ninyi. CCM oye! CCM oye! Mwisho, ndugu zangu, chama chetu chini ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tulikotoka. Kama uchaguzi wa serikali za mitaa tulishinda kwa ubora na mshikamano wetu, huu uchaguzi mkuu inabidi tusimame zaidi hapo. Mbeya ni mashuhuda, tuna kata 36, kata 26 ndani ya upinzani, kata 10 tulipata sisi. Tuliochangia kupoteza ni sisi hapa. So tulichangia kwa sababu la kwanza, wagombea hamwezi kumpitisha mpaka kwa chochote, lakini viongozi wana watu wao mfukoni. Kuletea watu ambao sio la chaguo la wananchi, kuwaletea watu ambao ni chaguo la wana CCM, CCM ile tiketi, lakini kiongozi tutakayemchagua au ni kiongozi wa wananchi wote, na asiwe shaka na mtu. Nikitaka muhakikishe kura za maoni ni shida nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini alipoenda kwenye uchaguzi mkuu mtu anapigwa kama amesimama, kwa sababu alikuwa chaguo la wananchi, lilikuwa la chaguo la wananchi la wana CCM wachache au viongozi wachache wa Chama cha Mapinduzi. Leo CCM iandike kurasa mpya ndani ya mkoa wa Mbeya kwamba tunapata viongozi sahihi, wagombea sahihi kwa mustakabali wa mkoa wetu wa Mbeya. Katibu mwenezi ameeleza kidogo juu ya kuwapata viongozi. Kama mjumbe wa NEC niwaletee taarifa kwamba huko nyuma tulizoea, ndugu mwenyekiti, tulizoea kuombea wote atakuwa 500 wanapita wote kwenye kura za maoni kwenye matawi kujinadi sera zao. Siku ya mwisho wanapigwa kura kwenye matawi, ambapo makatibu tawi walijigeuza kama Mungu watu, kushika kura mkononi, kupewa kadi za wagombea usiku wa manane na kesho uchaguzi. Tukajitapa kwamba sisi tuna wanachama wengi, kumbe wanachama wengi ni wakimbizi wa kisiasa. Sasa uchaguzi wa mwaka huu umebadilika, tutakuwa na uchaguzi mmoja, kituo kimoja. Kama Chama cha Mapinduzi Mbeya Jiji kitaamua kura za maoni zifanyike ndani ya ukumbi wa Tukinge, basi wajumbe wote wa mkutano mkuu watakuwa hapa siku hii moja, lakini watafika hapa, inawezekana majina hawajajua. Hata kama kwenye vikao vyenu vya mapendekezo mmempitisha Mwakayundo kwa kishindo, inawezekana kama kura hizo alizopata 800 na wapili akapata 20 sio za kwake, atarudi mwenye kura 20, na kwa sababu atakuwa ndio nguzo la wananchi, atashinda kwa kishindo. CCM oyee!
Kuna watu hapa wanataka kugombea, lakini wamejipanga mapema kwamba watakapofika wakati wa uchaguzi wataanza kusema. Sasa miaka yote ilikuwa wasemi, ukifika wakati wa uchaguzi wanaanza kusema unajua fulani bwana huwa anapita kona kona, anatembea mahali fulani ambapo sio kwa mke wake. Wewe anakuhusu nini? Mwenye mke kakaa kimya, wewe sio mke wako, unakuja kupiga kelele. CCM oye! Hayo mambo hayaruhusiwi kuyazungumza. Tunaelewana? Kupakana matope, kusemeana maneno ya kuchafuana kwa sababu tu mtu kagombea kaomba uongozi wa ubunge au diwani, hairuhusiwi. CCM oye!
Nne, ni mwito kwa kiongozi yeyote au mwombaji yeyote wa nafasi ya uongozi au mwanachama yeyote aliyekabidhiwa dhamana ya usimamizi au uangalizi na uratibu wa kura za maoni kufanya vitendo vya ukiukaji wa kanuni hizi, katiba ya CCM na sheria. Tumeona kwa nyuma wasimamizi wanateuliwa kwenda kusimamia uchaguzi, wakati wa kutoa karatasi za kupigia kura wanamwambia mpiga kura, mpigie fulani, mpigie fulani, mpigie fulani. Wasimamizi watakaoteuliwa, akipatikana anafanya kitendo hicho, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Tunataka watu wanachama wetu wapite kwa haki.